So Otile Brown sahii vitu anaimba ni vitu zinataka usikize volume ikiwa at zero. Umeweka earphone tu hivi uweke volume iko zero ndio usikize ngoma zake. Sasa hivi vitu anaimba, nimesikia hiyo ngoma, sijui kama mmeisikiza, ni hata sitaki kuicheza. Ni ngoma unasikia Otile verse ya Masauti imeisha mzuri, Masauti ameanza mzuri, then Otile Brown anaamua kukojolea hiyo verse yake. Anaimba vitu zinasikia na maswagi zingine hapo za ujinga. Kijamaa kimekula vibaya vibaya, kiwezi maintain hata. Unajua kama artist unastahili uangalie vitu unakula zisi affect vocals zako. Enda vocals training msee. Vocals training ndio hata kula mzuri vitu za adabu, strength, ukitoa sauti hivi watu wanasikia kweli. Sauti iko top. Sasa Otile Brown anaimba ungedhani anakoroma. Sijui kama ushai kuwa ocha pale, alafu inaelekea kukaribia masaa ya jioni usikie vile chura huwa zina kaa. They are responding to each other. Hii naimba hii, hii naimba hii, hii naimba hii, naimba hii. What has happened to Otile? Jamaa channel ilifika 1 million akamea kiburi akajiona superstar, sasa amesahau kwamba alikuwa ni artist na yeye alikuwa ni brand. But ni sawa kama ashaomoka sasa, who are we to judge? Akiomoka hiyo iko best, lakini kama bado Na hivyo ndio Otile Brown amekufa kimziki. Amekufa kimziki. Unajua hapa Kenya hatukuwa na msanii wa R&B. Actually in Kenya Otile ndio msanii wa kwanza kuimba R&B. Na alikuwa ameanza kucompete na some others. Sasa msanii anastahili kuwa international. Otile Brown hata akina Bien hawakuwa wanamuona. But sahi Otile Brown ndio sahi tumeweka na Steve Simple Boy wa compete tu pale pamoja hivi. Wapige zile shege, sijui mambo shege tu, shege. Nonsense. Anyway guys, you need to go and watch out that song. Wa support by the way, acha to support for the sake of Masauti. Acha tupush hiyo ngoma. Nimeangalia ngoma iko sijui ni 3 days na haijafika hata 100 views. Inacheza sijui ni ma 34K views. 34,000, eh? Unafanya collab na mtu mwenye ako na subscribers 1 million plus. Alafu ngoma inatoka imemaliza siku zote na hata haijafika 100K views. Sasa Fanya kama unaicheza isoko. Baby do me coconut, yeah. Nikune kama nazi, yeah. By the way, Masauti is one of the best Kenyan artists wenye tuko naye sahi. Yaani ni msee mkali mzii. Mimi namuaminia by the way. Sikia Masauti ametoa ngoma, napenda vocals zake like ziko top notch msee. Msee hajai end off keys. But nimeangalia hii video mpya. Hata si video. Hii ngoma mpya yenye wamefanya na Otile. Otile. Ni Otile ama ni Otile? We. But then mi na respect Masauti akianza ngoma na Kiswahili. Yaani msee akue tu original. Wacha kile design ya Diamond. Unajua Diamond hadi apige collab na msee wa majuu. Yeah. Apige collab na msee wa majuu, apige na nani? Lazima ka Kiswahili ataweka pale. Yeah. Lazima utajua this guy is from Tanzania. Sa napenda kama Masauti atastick kwa Kiswahili. Juu msee akiimba Kiswahili bana, kwanza akianza verse zake na Kiswahili msee ako pa. So jamaa alipiga verse yake kwa hii ngoma. But this ngoma ni dope. Verse ya Masauti iko kali. Iko kali. But sasa Otile akaamua kukojolea beat. Na akaamua kukojolea verse ya wenyewe. Jamaa amekojolea, hakuna chenye anaimbia. Na right now Otile is one of the artists wenye walikuwa wamevuma.
Like Otile ni one of those artists wenye walikuwa wamevuma, ashajengea jina. Jamaa hadi channel yake ilikuwa imesonga, imeenda sijui ni almost sijui ni 1 million subscribers. Eh? Jamaa sijui alimea kiburi, akaanza kwenda sijui ni gym, ni gym ama ni kula ovyo ovyo. Eh? Jamaa akaanza kukula bila, you know, as an artist when ni brand ushajijenga. So you need to, kuna vitu zingine you need to watch. Eh? You need to watch your diet, you need to watch the way you exercise and so on. So jamaa amekuwa na mwili kubwa ni nini yenye imefanya hadi jamaa akiimba anatoa sauti ingine hapo sijui inakaaje. So jamaa anaimba vitu hakuna. Totally nonsense. You know, the guy was perfect, ile perfect sana akiwa anaimba na Jovial. Huh? You know, Otile Brown and Jovial walikuwa perfect, a perfect combination akitoa ile ngoma yake. But sasa the issue ni jamaa alikuwa ashakuwa star, alafu anapika random somebody from somewhere, sijui alimpick juu ni dem ama nini. So huyu dem anam downgrade. So it's like a superstar anachukua kama mtu kutoka chini, like what are you gaining from there? So Otile ataenda kuwa kama wasanii kama kina Steve Simple Boy. Ni wale majamaa walihit. Unajua Steve Simple Boy ni ule msee mwenye alifanya ku hit out of sympathy. Seti jamaa ako na song kali ama nini. And whoever who advised Steve Simple Boy aache kuimba, aingie story na comedy. Alisaidia huyo jamaa. Otherwise sasa tungekuwa tunajua Steve Simple Boy kama ana exist. Juu hapa Kenya ni we hit one week, the next week we forget about you, and the other week kuna msee mwingine ametokea amehit and we just let you go. Na kama unadhani ni uongo, uliza Stupid Boy. Stupid Boy alimea kiburi. Jamaa alihit for like 1 month akajiona yeye ni superstar. Sasa ako wapi? Ako wapi? Angalia ule demu wa Mali Safi, sijui Mali Safi Chito. Si ni Chito, ni Chito ama ni what? Mali Safi, whatever it is. Ngoma moja akahiti kiburi mingi, oh, sijui ukitumia ngoma yangu mimi nataka unilipe, sijui eti nini. Ukijaribu kutumia ngoma yangu in any of your content na kupeleka kotini, na hajakuwa hata superstar. Alienda wapi? Acha nao. Remember Kaveve Kazoze? Saya anakazozea wapi? Yaani moja kati ya wale wasanii wenye kama wange concentrate sasa wangekuwa big superstars. Huh? Big superstars. Mwingine ni huyu mwenye ametoa ngoma juzi juzi. Na mnamuita aje? Very useless. Very useless, useless, useless again. Huh? Dyana Cods. So demu akatoa song moja, na sijui ni Wakadinali ama nini, Set It. Akapiga bonge la verse, verse noma. Set It, pick up, sijui una set una pick up nini. Ngoma ikahit, akaanza kujiona superstar. Ndio kazi ni kwenda maclubbing ni nini, kutei nini, amesahau kwenda studio. Sasa hii kazi ni kutoa collab na tu wasanii tu wako sijui huku chini ni nini, na hakuna pali ngoma inaenda. Very useless. Wasted talent. Sasa hii ni ma drugs tu, mabangi nini. Na ni msanii ambaye tulikuwa tunaona like Kenya tulikuwa tumepata a female artist mwenye ata compete na some other female artist out there and so on. But sahi but acha tusikize akina Ssaru peke yao. Ssaru ni demu ambaye amejipanga, ame maintain game yake iko top notch. Yeah. Top notch. Si kama akina Otile Brown. Hii Masauti astahili angalie kitu. Hiyo ngoma yake ingekuwa dope, yani ingekuwa ngoma kali sana kama angeifanya hata na Sudi Boy. Sudi Boy angeua hiyo verse. Huh?
Wasanii wengine wamekufa ni akina Timmy Dat. Unasikianga pale wako. Sahii Timmy Dat ile kitu amebakia tu ni zile tu pesa twenye alikuwa nayo aende maclubbing, apige mashow na apate some free drinks. Well, anyway, that is it for today, guys. Don't forget to like and comment and also share. Don't also forget to turn the notification bell on. Subscribe to Kcity Africa, and as I always say, always tell a friend to tell a friend, Kcity Africa is the channel to subscribe to.